Maana huu ni ukweli dhahiri kabisa ambao kila mtu anafahamu kwamba mkurugenzi wa lebo hili ya WCB, yanamzungumzia pa mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, na mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, yani hapa namzungumzia mtu mzima Rajab Abdulkahali ama Harmonize, hawapatani kabisa kabisa kuhusu swala hili la muziki na pia vile vile katika maisha halisi hapa Tanzania. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kweli kweli inakuonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo hili ya WCB yani Diamondplatnumz amepata nafasi kubwa kweli kweli kuwakilisha nchi hii Tanzania katika level zile za kimataifa kuhusu swala hili la muziki wa Bongo Flava katika jukwaa moja na wasanii wakubwa katika nchi hizi za Kiafrika na nchi hizi za ughaibuni. Na pia tunafahamu kwamba mkurugenzi wa lebo hiyo ya Konde Gang, na namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, amekosa nafasi hiyo, na pia vile vile ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli baada ya kukosa nafasi hiyo ya kutumbuiza jukwaa kubwa kweli kweli na wasanii wakubwa katika nchi hiyo ya ughaibuni, nazungumzia katika nchi ile ya Ureno. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Basi kisha mtokako na mjomba aje aone kile kitu ambacho mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, amekaandika baada ya kukosa nafasi ya kuwemo katika jukwaa kubwa kweli kweli katika mwezi huu Julai katika mwaka huu wa 2022. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba pindi mmoja wapo katika watu hao wawili, inazungumzia pa Diamondplatnumz na mtu mzima Harmonize, akipata nafasi kubwa, basi mmoja akikosa nafasi hiyo, basi mashabiki wamekuwa wakimzonga kweli kweli mtu huyo mmoja ambaye amekosa nafasi hiyo, na pia vile vile yani wamekuwa hawapendani wao, na pia vile vile hata mashabiki wao wamekuwa hawapendani kabisa kabisa katika swala hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba Harmonize ameonyesha kuchukizwa kweli kweli kwa kitendo hicho ambacho kimetokea siku ya leo baada ya posta hiyo kutoka katika nchi hizi za Afrika na nchi hizi za ughaibuni, zikienda kuonyesha wazi kabisa wasanii ambao watashiriki jukwaa moja na mtu mzima Chris Brown katika mwezi Julai ndani ya mwaka huu 2022 katika nchi ile ya Ureno ama Portugal. Ataenda kusomea mwanzo hadi mwisho ni msanii gani ambaye yuko na msanii gani ambaye hayuko, ili mradi tuweze kujua kwamba katika nchi hizi za Afrika Mashariki ni wasanii wangapi wametoka katika listi hiyo, na pia vile vile tujue kwamba katika nchi ya Tanzania ni nani ambaye anawakilisha katika nchi ya Tanzania katika level zile za kimataifa katika nchi ile ya Ureno ndani ya mwezi ule Julai katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Tukianza kabisa tukumbuke kwamba Wanigeria wamekuwa ni kipaumbele sana katika nchi za Afrika na ni mmoja kati ya watu ambao wapo wanachangia mchango mkubwa kwelikweli katika game hili la Afrika zima katika level zile za kimataifa. Hivyo basi katika posta hii ama katika makala hii Wanigeria ni wengi kwelikweli kuliko watu wowote ambao wanapatikana katika nchi hizi za Afrika nzima kwa ujumla. Tukianza na mwanzo kabisa, wa kwanza kabisa ni Burna Boy, Chris Brown, Wizkid, Megan Thee Stallion, Benny Money, C4 Pedro, CK, Dadju, Diamondplatnumz, Innoss'B, Kizz Daniel, Kofi, Maître Gims, Media Des Jagaban, Maila Naila Mane, Nelson Freitas, Nelu Americano, Niniola, Niliona, Paligule, Patola King, Tulu Biz, Lekado Benki, Lema, Baga, Shanioni, Small Doctor, Tekno, Temsi, Wandeku na Focalisti. Bwana, ukiangalia listi hiyo unagundua kwamba wasanii wengi ni wa Nigeria na pia vile vile ni mtu mmoja tu ambaye ametoka katika nchi ile ya Uingereza. Nazungumzia hapa mtu mzima Chris Brown ama Chris Breezy. Bwana, huu ni mtu mkubwa kwelikweli katika listi hii, na pia vile vile atashiriki na vijana wengine katika nchi hizi za Afrika, na pia vile vile tunawazi kabisa kwamba katika upande mzima wa Nigeria ndani yake kuna Burna Boy, kuna Wizkid, kuna CK, kuna Kizz Daniel, na wengine kibao, wakina Lema, wakina Tems na wengine kibao. Lakini kwa upande mzima wa Afrika Mashariki utaona wazi kabisa kwamba ni mtu mmoja tu yuko katika listi hii ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, ambaye amewakilisha nchi nzima hizi za Afrika Mashariki na katika nchi hii ya Tanzania. Lakini kwa upande mzima wa Konde Boy ama Harmonize tunawazi kabisa kwamba yeye kama yeye hayuko katika listi hii, na tunawazi kabisa kwamba Harmonize peke yake ndiyo hayuko katika listi hii katika ukurugenzi ama katika wale wakurugenzi wakubwa wa katika nchi ya Tanzania. Nazungumzia mkurugenzi yule Harmonize na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kwa upande mzima wa Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, ikionyesha wazi kabisa kwamba ameonyesha kufurahishwa kweli kweli baada ya kuwepo katika listi hii kubwa na kushiriki katika jukwaa moja na wasanii wakubwa katika mwezi ule Julai katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022.
Sasa tuna wazi kabisa kwamba maadui ni wengi na pia vile vile watu ni wengi ambao wamemwataki mtu mzima Harmonize baada ya kutokuwepo katika listi hii ambayo ilitoka siku ya leo katika mitandao ya kijamii, inakuonyesha wazi kabisa wao ni wasanii ambao watashiriki jukwaa moja na mtu mzima Chris Brown katika mwezi ule Julai mwaka 2022. Kuna nitakusomea comment mbili tatu hapa zinazosema kuhusu mtu mzima Harmonize, ili tukae tukijua kwamba watu wametoa maoni gani kuhusu Harmonize kutokuwepo katika listi hii katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 na kutoshiriki na jukwaa moja na mtu mzima Chris Brown mwezi huu wa Julai katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Mtu wa kwanza kabisa ni Norbert Deo anasema kwamba hakika hizi nafasi watanunua, Diamondplatnumz ndio awakilishe East Africa nzima. Kisha hivyo huyu ni Norbert Deo, na pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Fuad Ishara anasema kwamba kwa mimi nimefurahi kutoona wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize hayupo katika listi hiyo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimpigia promo wa hali ya juu. Na pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Fidel Kikato anasema kwamba hakika hizi nafasi watanunua, haiwezekani Diamondplatnumz awepo katika pekee katika nchi nzima hizi za Afrika Mashariki. Bwana, watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba kwa nini Diamondplatnumz pekee yupo katika listi hiyo, ukizungumzia nchi zote hizi za Afrika Mashariki, yaani hakuna mtu mwingine zaidi yake Diamondplatnumz akiwa kama mkurugenzi wa lebo ile ya WCB kutoka nchi hii ya Tanzania. Kwa nini imekuwa hivyo? Na watu wamekuwa wakijiuliza mara kwa mara kwa nini imekuwa hivyo. Ina maana katika Afrika nzima Mashariki, yani hakuna msanii mwingine zaidi ya Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul, mkurugenzi huyo wa lebo ile ya WCB katika nchi hii ya Tanzania. Ama imekuwaje kuwaje mpaka yeye kuwepo katika nafasi hizi kubwa kwelikweli, katika nafasi za kuwakilisha nchi hii ya Tanzania katika jukwaa moja na Chris Brown mwezi ule Julai katika nchi ile ya Ureno mwaka 2022. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua na unazidi kuvuka mipaka zaidi, kutokana na kwamba katika Afrika Mashariki tuna mtu mmoja ambaye anawakilisha na mtu huyu ametokea katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi Watanzania inabidi tushikamane na tuache bla bla, tumsupport mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz kuwepo katika jukwaa moja na mtu mzima Chris Brown katika mwezi ule Julai katika nchi ile ya Ureno katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, ukiangalia kwa umakini utagundua kwamba mtu mzima Nasibu Abdul yuko katika nchi ile ya Nigeria akiwa anajiandaa kufanya collab na watu wengine na watu wakubwa katika nchi ile ya Nigeria kama kina Jay Wizi na wengine kibao akiwa na Mbosso Khan. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mashabiki wazima ama mashabiki wote wa Konde Gang wamesha kuchukizwa kwa kutokuwepo mtu wao ama kutokuwepo Harmonize katika listi hii ambayo ni kubwa kwelikweli katika Julai hii ambayo katika mwaka huu katika nchi ile ya Ureno. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha comment yako swala hili, tuambie wewe unahisi ni kwa nini Harmonize ametoka katika listi hii ama hayupo katika listi hii kubwa kwelikweli katika kushiriki jukwaa moja na mtu mzima Chris Brown katika mwezi ule Julai katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Tuchukua comment yako na sisi tunakupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi.